God is good
Mungu ni mwema
all the time.
na wakati wote.
It's good to be back with you again.
Nafurahi kuwa katikati yenu tena.
It seems like, let's see, what was it? It's been almost a year, right?
Ni kama mwaka sasa, eh?
Yeah. February. Yeah, almost a year.
Takriban mwaka sasa.
Well, I've been in many different countries since then,
Nimekuwa kwenye nchi mbalimbali tangu wakati huo,
but my heart always draws me back to Africa.
ila moyo wangu unavutwa Afrika zaidi.
And I feel like during our time together this week,
Na huu wakati ambao tutakuwa pamoja juma hii,
the Holy Spirit has given me a mandate
Roho Mtakatifu amenipa kazi
to pass something on to the next generations following me.
ili niachilie kitu kwa kizazi kinachofuata.
I've been praying for 20 years.
Nimekuwa nikiomba kwa miaka 20.
God, I want to see young men and women raised up
Bwana, nataka nione wanawake na wanaume wanaoinuka,
that would be empowered,
ambao watawezeshwa,
that would have faith,
ambao wana imani,
that would do signs and wonders and miracles,
ambao watafanya ishara na maajabu na miujiza
just as your word said that we could do.
kama neno lako lilivyosema kwamba tutatenda hayo.
How many of you are ready to see signs, wonders, and miracles?
Wangapi mko tayari kuona ishara na maajabu na miujiza?
Well, we have already a miracle of the new birth.
Tayari tuna muujiza wa kuzaliwa mara ya pili.
The greatest miracle that we could have
Huo ni muujiza wa ajabu na wa kipekee.
is when we give our life to Jesus Christ
Tunapotoa maisha yetu kwa Yesu Kristo, na yeye anakuwa Bwana wangu na Mwokozi wangu na mfalme ajaye.
and he becomes my Lord and my Savior and my soon coming King. He is not only my Savior,
Yeye si Mwokozi tu,
but he is my baptizer.
lakini yeye ndiye anayenibatiza.
He is not only my baptizer, but he is my healer.
Sio tu anayenibatiza tu, lakini yeye ni mponyaji wangu.
He is not only my healer, he is my deliverer.
Si mponyaji tu, yeye ni anayeniweka huru.
He is not only my deliverer,
Sio tu kwamba ananiweka huru,
but he is my soon coming King.
lakini yeye ni mfalme anayekuja.
He is not only my soon coming King, he is the joy of my salvation.
Sio tu mfalme anayekuja, yeye ni furaha ya wokovu wangu.
He is the rose of my Sharon.
Yeye ndiye Mungu wangu.
He is the lily of my valley.
Yeye ndiye Bwana wangu.
He is my bright and morning star.
Yeye ndiyo nyota yangu ya asubuhi.
He is not only my bright and morning star,
Na sio tu nyota yangu ya asubuhi, anatembea kwenye bonde na mimi.
he walks through the valley with me. He overshadows me.
Ananifunika.
He sends his Holy Spirit through me
Anamtuma Roho wake Mtakatifu kwangu kusema neno lake,
to speak his word, to prophetically declare to you this morning
kutamka matamko ya kinabii asubuhi ya leo
that God is on your side.
kwamba Bwana yu upande wako.
He's not only your deliverer,
Sio tu anayekuweka huru, mkombozi wako, yeye ni ushindi wetu.
he is our victory. He is our hope.
Yeye ni tumaini letu.
He is our joy.
Yeye ni furaha yetu.
He is our peace.
Yeye ni amani yetu.
He is our authority.
Yeye ni mamlaka yetu.
He is our anointing.
Yeye ni upako wetu.
He releases it into us
Yeye ndiye ambaye yuko ndani yetu
so we can give it away.
ili tuweze kutoa.
You cannot hold on to what he has given you.
Huwezi kushikilia kwa kile ambacho Mungu amekupatia.
I don't understand
Mimi sielewi kwa nini watu ambao wamezaliwa mara ya pili
why people who are born again never share their faith with anyone.
hawashirikishi ile imani yao kwa watu wengine.
How many believers do we have here this morning? Let me see your hand.
Wangapi wameokoka? Nyosha mkono wako juu.
Oh, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So let me ask you another question.
Nikuulize swali jingine.
How many of you
Wangapi wenu
have shared with somebody else about what Jesus has done for you? Let me see your hand.
mmewashirikisha watu wengine kile ambacho Yesu amekutendea wewe? Nyosha mkono juu.
Oh, then we must have a bunch of unbelieving believers.
Kwa hiyo inawezekana tunawaamini ambao hawajaamini.
Are you truly born again?
Kweli mmeokoka mmezaliwa mara ya pili?
You see, the Jesus I serve,
Yesu,
I don't care where I'm at.
haijalishi niko wapi,
I have to share what God's has done for me.
lazima nishirikishe kile ambacho Mungu amefanya ndani yangu.
He took a very mean man
Alimbadilisha, alimchukua mtu ambaye alikuwa mkaidi, mgumu,
set on destroying himself
ambaye alikuwa kwenye safari ya kujiangamiza
and everything around him,
na kila kitu kinachomzunguka,
and had him kneel at a cross,
na akawekwa pale msalabani.
the cross of salvation,
Msalaba wa wokovu,
the cross of resurrection, the cross of crucifixion.
msalaba wa ufufuo, msalaba aliosulubiwa,
And that old man died
na akafa pale
so that the new man could live.
ili yule mtu mpya aweze kuishi.
Are you hearing what I'm telling you?
Mnasikia ninachokisema?
What I want you to do this week, I want to challenge you
Ninachotaka ufanye kwenye wiki hii, nataka nikupe hiyo changamoto.
to share what Jesus has done for you
Shirikisha kile ambacho Yesu amekutendea wewe kwa mtu mwingine
to someone else that has never known the gospel before.
ambaye hajawahi kusikia habari ya Injili.
Share the love that Jesus did for you.
Shirikisha ule upendo wa Yesu aliyokutendea.
Tell them what he means to you.
Waambie Yesu ni nani kwako.
Explain to them what you have received.
Waelezee kile ulichokipokea
And watch what God does through you.
na uangalie kile ambacho Mungu atatenda kupitia wewe.
I am convinced, Pastor,
Nina uhakika mchungaji
that the numbers of people in our churches,
kwamba idadi ya watu kwenye makanisa yetu,
no matter where you're at,
haijalishi uko wapi,
we have a bunch of unbelieving believers.
tunawaamini ambao hawajaamini.
They get just enough of Jesus to be born again,
Wamemsikia Yesu tu ili waokoke,
but they won't reach out for the depths of the anointing.
lakini hawatatafuta ule upako.
And that is a very dangerous place to be.
Na hiyo ni sehemu ya hatari sana kuwepo.
Because if we walk in unbelief,
Maana tukitembea katika hali ya kutokuamini,
what happens in our spirit is we become disbelieving.
kinachotokea kwenye roho zetu ni kwamba tunakuwa watu ambao hatuamini.
And when we become disbelieving,
Na tukiacha kuamini,
we're saying out of our spirit
tunachokisema kutoka kwenye roho zetu kwamba ninajua neno,
that I know the word, I know what it says in here,
ninajua neno linasemaje,
but it happens to somebody else,
lakini neno hili linatokea kwa mtu mwingine,
but it's not possible for it to happen to me.
lakini haliwezi kutokea kwangu.
But what I read in my Bible,
Lakini ninachokisoma kwenye Biblia yangu, Marko sura ya 9
in Mark chapter 9, verses 1 and 2,
ule mstari wa kwanza na wa pili,
if you want to turn there,
unaweza kufungua hapo.
and Jesus called his disciples together,
Na Yesu akaita wanafunzi wake pamoja
and he gave them power,
na akawapa nguvu
and he gave them authority
na akawapa mamlaka juu ya mapepo
over demons and to heal all manner of sickness.
na kuponya kila aina ya magonjwa.
Now, you're not listening to me this morning.
Hamnisikii vizuri asubuhi ya leo.
I'm telling you that's your mandate.
Hiyo ndiyo kazi uliyopewa.
When we become born again, we have a mandate from heaven.
Tunapookoka tuna kazi kutoka mbinguni.
Wherever life takes us,
Popote ambapo maisha yanatupeleka,
whatever job you serve,
kazi yoyote unaofanya,
whatever thing that you do in life,
jambo lolote unalofanya kwenye maisha,
as far as God's concerned,
kwa sababu Mungu anahusika.
I'm going to go over here. They seem to be listening more to me.
Naona upande huu ananisikiliza vizuri, huku mmepoa kidogo.
I said, as far as God's concerned,
Kwa sababu Mungu anahusika na jambo hilo,
He has given you the ability.
amekupa uwezo,
He's given me the ability.
amenipa uwezo,
He's given me the power.
amenipa nguvu.
Somebody say power.
Mtu aseme nguvu.
I said, somebody over here say power.
Sema kwa nguvu, nguvu.
You see, that power is unlimited power.
Pokea hiyo nguvu. Hiyo nguvu haina mwisho, haina kikomo.
It has the backing of heaven.
Imeshikiliwa na mbingu.
I said it has the backing of heaven.
Nimesema nguvu hiyo imeshikiliwa na mbingu.
Jesus said these words in John's Gospel.
Yesu alisema maneno kwenye Yohana.
He said, it's expedient that I go away.
Anasema ni muhimu niende,
For if I go not away, the Comforter will not come.
maana nisipoenda yule mfariji hatakuja, lakini akija
But when he comes, he's going to teach you all things.
atawafundisha mambo yote, atawaonyesha mambo yote,
He's going to show you all things. He's going to show you things to come.
ataonyesha mambo yajayo.
Is anybody listening to me this morning?
Kuna mtu ananisikiliza? Tuchangamke, tumshangilie Bwana.
Jesus said to his disciples.
Yesu alisema kwa wanafunzi wake.
Now, many of you raised your hand and said you were believers.
Wengi mlinyosha mikono yenu mkasema mnaamini.
That means that you're disciples.
Ina maana ninyi ni wanafunzi.
He has given you power,
Amekupa wewe nguvu,
a dynamite power, a power greater than the nuclear bomb
nguvu ya dynamo, nguvu ambayo ina nguvu kuliko hata bomu ya nuclear.
is ready to work on your behalf.
Iko tayari kufanya kwa niaba yako, lakini lazima iwe na mikono, lazima iwe na miguu, lazima awe na mwili ili aweze kutenda kazi.
But he has to have hands. He has to have feet. He has to have a body to operate through. Is anybody here willing for that to happen?
Kuna mtu yuko tayari jambo hilo litokee?
Are you willing to see the blind see?
Uko tayari kuona vipofu wanaona?
Are you willing to hear the deaf hear?
Uko tayari wale ambao hawasikii waanze kusikia?
Are you willing to see the lame to walk?
Uko tayari kuona ambao watembea wanaanza kutembea?
Now, I don't believe you believe me.
Sijui kama mnaamini.
So see, if you don't believe me, you don't believe the word.
Maana kama uniamini mimi, hauliamini neno.
Because all I'm preaching to you is the word.
Kwa sababu ninachohubiri kwako ni neno.
Are you hearing what I'm telling you?
Mnasikia ninachowaambia?
Jesus said these words.
Yesu alisema haya maneno.
He called his disciples.
Aliita wanafunzi wake.
Well, you say now, Brother Jim,
Anasema, kaka Jim,
you know that was his particular 12 that he called.
unajua wale walikuwa 12 maalum aliowaita.
Well, then he turned around and he called the 70
Lakini aligeuka akaita wale 70 na akawatuma
and he sent them out 2 by 2.
waende wawili wawili.
And what happened?
Nini kilitokea?
In Luke 10, they came back.
Ukisoma Luka 10, walirudi
And that 70, he had given power to heal the sick.
na walipewa nguvu ya kuponya wagonjwa,
And they reported to him,
na wakasema tunaenda,
even the devils are subject to us.
hata mapepo wanatusikia.
You see, when you have that power,
Unajua ukiwa na nguvu,
when this book
hichi kitabu
becomes more alive to you
kikiwa uzima kwenye maisha yako,
than the very breath that you breathe,
ile pumzi unayopumua, ghafla
all of a sudden, there's not a demon in and out of hell can stop you from your victorious life.
hakuna pepo kuzimu ambayo inaweza kuzuia maisha yako ya ushindi.
There's nothing impossible to him.
Hakuna kinachoshindikana.
I said there is nothing impossible to him
Nimesema hakuna kinachoshindikana kwake yule ambaye anaamini.
that believes.
Amen.
You say, Brother Jim,
Na unasema kaka Jim,
you don't understand what I deal with.
huelewi nini nakipitia,
You don't understand my circumstance.
huelewi mazingira na hali yangu.
Now, let me say to you
Ngoja nikwambie,
that the Bible says
Biblia inasema
that the afflictions of the righteous are many,
kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi.
but the Lord
Lakini Bwana,
but the Lord,
lakini Bwana, lakini Bwana humponya na hayo yote.
but the Lord delivers them out of them all. But the Lord, you understand when this book
Lakini Bwana, hiki
of the law shall not depart from your mouth.
kitabu cha sheria hakitaondoka kwenye kinywa chako.
You're either listening very well or I'm not getting through to you.
Inawezekana mambo mawili, mnanisikiliza vizuri au hauelewi kabisa.
This book of the law
Hichi kitabu cha sheria
shall not depart.
hakitatoka kamwe.
We are a speaking spirit.
Sisi ni nafsi inayozungumza.
What are you speaking out of your spirit?
Unazungumza nini kutoka kwenye nafsi yako?
The righteousness of the Lord
Haki ile ya Bwana inaendelea.
does prevail. Holy Spirit,
Roho Mtakatifu,
awaken your church
amsha kanisa lako
to the reality of who we are
waweze kuona kwa uhalisi sisi ni nani na kile tulicho nacho.
and what we have. You know those words, power and authority, they are almost interchangeable.
Unajua haya maneno nguvu na mamlaka ni kama yanaweza kuendana ukabadilisha haya maneno.
After my wife and I moved back from Russia,
Baada ya mimi na mke wangu kutoka Russia,
we moved for a season to Florida.
tulienda kwa muda fulani kuishi Florida.
That is in the very southern tip of the United States.
Kule ni kusini kabisa mwa Marekani.
And we moved very close to where the rockets are lifted off of the earth.
Na tuliishi sehemu ambayo zile rocket zinapanda zinaenda huko juu.
If you could imagine standing, and I got the opportunity several times to watch them lift off.
Nilipata nafasi mara kadhaa kuona hizo roketi zikipanda kwenda juu.
Millions of pounds of thrust
Kuna pounds za kutosha kama za moshi hivi zinaachiliwa.
was released. Is nothing compared
Hailinganishwi hata kidogo
to the power
na ile nguvu ambayo ipo inapatikana kwa kila muamini
that is available to every believer that will dare to believe
ambaye atathubutu kuamini kwamba kile alichokisema,
that what he said, he said he honored his word above his name.
amesema ameliheshimisha neno lake kuliko jina lake.
Miss Sarah, are they listening to me?
Let me ask them. Mnasikiliza jamani? Mshangilie basi, muwe macho, mtieni moyo mhubiri.
I don't know if they're listening or not.
Ana mashaka, mnasikia kweli?
What the Holy Spirit has instructed me to do this week for you,
Kile ambacho Roho Mtakatifu amenielekeza nifanye wiki hii.
your time is very valuable.
Muda wako ni wa thamani mno.
My time is very valuable.
Muda wangu mimi ni wa thamani sana.
I don't know how much more time I have.
Sijui nina muda gani,
You don't know how much more time you have.
na hata wewe hujui una muda gani zaidi ya kuishi.
And today is here.
Leo ipo,
When it is gone,
ikishaondoka
you can't get it back.
huwezi kukomboa tena muda huo.
So I have got,
Kwa hiyo ni muhimu
at our time together,
muda wetu pamoja,
in every service that we're here,
kila ibada ambayo tutakuwa hapa,
I want a purpose in my heart to do three things.
ninakusudia kufanya mambo matatu.
Give opportunity for the lost to come to Christ.
Kutoa fursa ambao wamepotea wamrejee Yesu.
You cannot make heaven without Jesus.
Huwezi kwenda mbinguni bila Yesu.
The Bible says there's no other way.
Biblia inasema hakuna njia nyingine.
You can't get there by any other way.
Huwezi kwenda kwa njia nyingine yoyote.
Jesus is the only way.
Yesu ni njia pekee.
And the only way that can happen is that the Holy Spirit draw you to him.
Na njia pekee hiyo itokee ni Roho Mtakatifu amvute kwako.
And so I want to be sure and do that.
Nataka nihakikishe kufanya hilo.
Number two, I want to lay hands on as many young people as I possibly can.
Jambo la pili, Ninataka niweke mikono yangu juu ya vijana wengi iwezekanavyo.
And number three, I want as many the older generation
Na jambo la tatu, nataka kile kizazi kilichotangulia, wale wazee ambao watakuwepo kwenye ibada hizi,
that are in the services to participate with me
mshiriki na mimi
with laying on of hands to the next generation.
kuweka mikono yenu juu ya kizazi kinachokuja, yani vijana.
Your wisdom,
Hekima yako,
your understanding,
uelewa wako,
your discipling,
namna yako kufanya wanafunzi, namna yako kuwezesha.
your equipping process. Can I get a better amen?
Naweza nikapata amina nzuri?
No, I'm not satisfied. Can I get a better amen?
Jamani, amina yenye nguvu.
Before coming here, I read through the four Gospels.
Kabla sijaja hapa nilisoma zile vitabu vya Injili.
And I try to do that before I do a meeting like this.
Na huwa nafanya hivyo kabla sijafanya mkutano kama huu.
I read in a book that Oral Roberts, before he ever did a crusade,
Nilisoma kitabu ambacho Oral Roberts kabla hajafanya mkutano
he read through the four Gospels 4 times.
alisoma vile vitabu vya Injili vinne mara nne.
Well, I didn't make it 4 times, but I made it twice.
Mimi sikuweza kusoma mara nne, lakini niliweza mara mbili.
But I'm in the Word every day.
Lakini kila siku nasoma neno.
And so I've come with a purpose.
Hivyo nimekuja na kusudi
Now, what I've said to you, this is just my introduction.
kwamba hichi ninachosema ni utangulizi tu,
I've not even started my message yet.
wala sijaanza ujumbe wangu bado.
So are you willing to take some notes?
Mko tayari kuandika notes jamani?
Can I teach a little bit? Is it okay?
Naomba nifundishe, ni sawa eh?
I know you like preaching,
Najua mnapenda mahubiri.
but I need to establish some things so as we carry through the week, you'll understand where I'm coming from.
Kuna vitu nataka niviweke kama msingi ili tukiendelea tuweze kwenda vizuri.
Could I get some water, please? Thank you. Would you get her one as well? Thank you, my friend. God will bless and honor you for your service.
Bwana kubariki.
If you give a cup of water to a prophet, you receive a prophet's reward.
Unapotoa maji kwa nabii unapokea baraka ya kinabii.
And I'm going to prophesy to you, every one of you today,
Na nitatabiri kwa kila mmoja wenu leo
what's been birthed in my spirit.
kile ambacho kimezaliwa kwenye roho yangu.
In 1 John chapter 4,
Ukisoma Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17,
verse 17, love has been perfected among us in this, that we may have boldness in the day of judgment, because as he is, so are we in this world.
katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Point number 1,
Pointi ya kwanza,
God is good.
Mungu ni mwema.
Look to your neighbor
Hebu mtazame jirani yako,
and say, God is good to me.
mwambie Mungu ni mwema kwangu.
Now turn to someone behind you.
Alafu geuka nyuma, mgeukie mtu mwingine nyuma,
God is good to me.
mwambie Mungu ni mwema kwangu.
You see, if you don't believe this foundational truth,
Unajua, kama uamini kweli hii ya msingi,
whatever you're going through,
chochote unachokipitia,
we have, as in the natural, have a tendency to blame God.
yani kwa kawaida tunakuwa na tabia kumlaumu Mungu.
Si ndio?
I mean, even the world
Hata ulimwenguni
that are not believers,
wale watu ambao sio waamini,
when there's an earthquake,
kukiwa na tetemeko,
God did this.
Mungu alifanya hivyo.
No, God didn't do that.
Hapana, Mungu hakufanya hivyo.
This earth became under the curse
Dunia hii ilikuwa chini ya laana
because Adam and Eve committed high treason
kwa sababu Adamu na Eva walifanya makosa
and gave authority over to the devil over the earth.
na wakatoa mamlaka kwa adui juu ya dunia.
But God, in Genesis chapter 1,
Lakini Mungu, ukisoma Yakobo 1,
He created the moon.
alitengeneza mwezi na Mungu akasema ni njema.
And God said, it is good. He created the sun.
Alitengeneza, aliumba jua na Mungu akasema ni njema.
And God said, it is good. He called the firmament together.
Akaita hiyo mbingu pamoja na Mungu akasema ni njema.
And God said, it is good. If you look in Genesis chapter 1,
Ukiangalia Mwanzo sura ya kwanza
about 26 different times,
mara 26 tofauti Mungu alisema.
God said, oh, you're going to get it in a minute.
Utaipata tu.
This word shall not depart out of your mouth.
Hii neno halitaondoka kutoka kwenye kinywa chako.
You shall meditate on it day and night, for you shall prosper
Utaitafakari usiku na mchana, maana utafanikiwa katika njia zako.
in your way. God said He created the earth and it was good.
Mungu alisema, aliumba ulimwengu na ilikuwa njema.
And then He said, let us make man
Halafu akasema, na tumfanye mtu
in our image.
katika namna yetu.
And He took a piece of dirt
Na akachukua vumbi
and He breathed on it
na akaweka pumzi yake
and created a living being.
na akatengeneza mtu anayeishi.
Now, don't you think
Sasa ufikiri kwamba Mungu
that God that created the heavens and the earth
aliyeumba mbingu na nchi,
and created you,
aliyekuumba wewe,
that God is good?
kwamba yeye ni mwema.
He's really good.
Yeye ni mwema sana.
Oh, He's really, really good.
Ni mwema mno.
I mean, looking at you,
Yaani ni kukutazama wewe.
wow, He is really, really good.
Jamani, Mungu ni mwema.
You know, when Dr. Ole
Unajua Dr. Ole
looks at his beautiful wife,
akimtizama mke wake mzuri, anasema moyoni mwake,
he says in his heart, she's beautiful.
ni mzuri, ni mrembo.
God, you have blessed me.
Bwana umenibariki.
Oh, you're so good.
Bwana wewe ni mwema.
Getting what I'm telling you.
Hivi nyie mnapata ninachokisema kweli?
God meant for you to be on this planet.
Mungu alikusudia uwepo kwenye dunia hii.
God meant for you to be in Dodoma.
Mungu alikusudia wewe uwe Dodoma.
God meant for you to be at ICC.
Mungu alikusudia uwe ICC.
Because God is good.
Kwa sababu Mungu ni mwema.
God meant for you to walk in divine health.
Mungu alikusudia utembee katika ukamilifu wa afya njema.
Because God is good.
Kwa sababu yeye ni mwema.
God doesn't lie.
Mungu hasemi uongo.
Look to your neighbor.
Mwangalie jirani yako.
Say, God doesn't lie.
Mwambie Mungu hasemagi uongo.
But you know what?
Lakini unajua nini?
When I can talk to people, it takes me about 5 minutes.
Nikiongea na watu inanichukua tu dakika 5
And I realize real quick,
na naweza kutambua kwa haraka kabisa
they have a very poor self-image of themselves.
kwamba wanajiona katika namna duni, dhaifu, isiyofaa.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because they haven't believed the word about what the word says about them.
Kwa sababu hawajaamini kile ambacho neno kinasema kwa habari yao.
God is good.
Mungu ni mwema.
God created you.
Mungu alikuumba wewe.
I have a very interesting fact about my own life.
Kuna jambo la muhimu na kushangaza kwa habari ya maisha yangu.
My father was in World War II.
Baba yangu alishiriki vita vya dunia vya pili.
And now just listen to where I'm going with this.
Nisikilize tu naenda wapi na hili jambo.
And every time I think about this,
Kila ninapotafakari jambo hili,
it so grabs my heart.
inagusa sana moyo wangu.
There was a very famous general
Kulikuwa kuna jenerali anayefahamika sana
in World War II. His name was George Patton.
kwenye hivyo vita, alikuwa anaitwa George Patton.
I don't know if he was a believer or not. I don't think he was.
Sijui kama alikuwa muamini, lakini sidhani.
But he was an amazing leader.
Lakini alikuwa kiongozi mahiri.
And my father operated a tank
Na baba yangu alikuwa na hiyo tenki.
and another piece of mechanical things called a half track.
Alikuwa na kifaru. Na hiyo nyingine kama gari truck.
And the machine that he was in was hit with a direct hit.
Na ile mashine ambayo alikuwa anaendesha ikapigwa
Killed the man next to him.
na ikamuua yule mtu ambaye alikuwa pembeni mwake,
Left my father with no arm here.
na ikamwacha baba yangu bila mkono.
And this one hanging just by a few pieces of skin and muscle.
Na huo mkono wa pili na wenyewe ulikuwa tu unaning'inia kidogo tu.
Shrapnel all through his body.
Ameumizwa vibaya mwilini mwake.
And he was a very tall man like you, but taller.
Alikuwa mrefu kama mzee wetu kiongozi.
And he got out of the machine
Akatoka kwenye ile mashine,
and walked. And when the Germans saw how bad he was shot, they quit shooting him.
na wale Wajerumani walivyoona jinsi gani amepigwa vibaya waliacha kumpiga.
And he spent 3.5 years in a military hospital.
Na alikaa miaka 3.5 kwenye hospitali ya jeshi.
And he had a praying mother.
Lakini alikuwa na mama ambaye alikuwa anaomba.
Are you hearing what I'm telling you?
Mnasikia ninachokisema?
The point I'm trying to make to you,
Ninachotaka kusema kwako,
God intended for me to be born.
Mungu alikusudia nizaliwe.
Do you know it's like 400 billion to 1 that a sperm touches an egg in a woman's womb?
Unajua inatokea sperm moja katika zile sperm bilioni 400 kufikia yai la mwanamke.
If my father had died in Germany,
Kama baba yangu angekufa kule Ujerumani,
I wouldn't be here preaching to you today.
nisingekuwa hapa nikihubiri leo.
You are significant.
Wewe ni wa maana sana.
God is good.
Mungu ni mwema.
He meant for you to be on this planet.
Alikusudia uwepo hai hapa duniani.
So my question to you,
Sasa swali langu kwako,
what are you doing with what he's given you?
unafanya nini na kile ambacho Mungu amekupatia?
He's given you salvation.
Amekupa wokovu, amekupa uponyaji, amekupa nguvu, amekupa mamlaka, amekupa upako, amekupa furaha,
He's given you healing. He's given you power. He's given you authority. He's given you anointing. He's given you joy. He's given you salvation.
amekupa wokovu,
He's given you opportunity to be filled with the Holy Ghost,
amekupa fursa ujazwe na Roho Mtakatifu,
with the evidence of speaking in tongues.
na hiyo ishara ya kunena kwa lugha.
He's given you a pair of hands.
Amekupa mikono miwili, amekupa macho mawili, amekupa masikio mawili, amekupa miguu miwili.
He's given you a set of eyes, a pair of ears, 2 feet. What are you doing for the kingdom?
Unafanya nini na hayo yote kwenye ufalme?
What significance are you doing for the kingdom?
Unaleta jambo gani la kuathiri kwenye ufalme?
You have to settle in your mind.
Lazima ufanye maamuzi kwenye akili, sio hapa kwenye akili yako ya kawaida, hapa moyoni, kwamba Mungu ni mwema.
Not up here. In the mind of your spirit. My God is good. I don't know.
Sijui
There's a song we used to sing a long time ago
kuna wimbo tulikuwa tunaimba zamani
in Assembly of God churches.
kwenye makanisa Assemblies of God.
The Lord will make a way
Bwana atafanya njia
where there seems to be no way.
pasipokuwa na njia.
I'm here to declare to you, I don't know what you're going through.
Niko hapa kusema kwako, sijui unapitia nini,
I don't even know what your circumstances are.
hata sijui mazingira yako yakoje,
But I'm here to declare to you,
lakini niko hapa kutamka kwamba moja, Bwana ni mwema
number one, God is good. And he will make a way
na atafanya njia
where there seems to be no way.
pasipokuwa na njia.
He will make a way
Atafanya njia.
when the doctor says you're going to die.
Daktari akisema utakufa, atafanya njia.
He will make a way when you don't have enough money.
Ukiwa hauna pesa ya kutosha, atafanya njia.
He will make a way when it seems impossible.
Ikiwa kama haiwezekani,
Because his word said,
kwa sababu neno lake linasema hakuna jambo, hakuna jambo, hakuna jambo, hakuna jambo, hakuna jambo,
there's nothing. There's nothing. There's nothing. There's nothing. There's nothing. There's nothing
hakuna jambo linaloshindikana kwake yeye aaminie.
impossible to them that believe. There's nothing impossible to them that believe.
Hakuna jambo ambacho inashindikana kwake yeye aaminie.
Look to your friend.
Mwangalie jirani yako,
Say, there's nothing impossible.
mwambie hakuna jambo linaloshindikana.
Look to your neighbor.
Mwangalie, mwangalie mtu, mwangalie, mwambie Mungu wangu ni mwema na hakuna jambo linaloshindikana kwake.
My God is good. And there's nothing impossible. Oh, I want to run.
Natamani nikimbie,
I'm trying to behave myself.
najitahidi sana kujiweka nikae vizuri.
You see, when this gets in you,
Unajua jambo hili likikuingia sawa sawa,
the African comes out in me.
kuna Uafrika unatoka ndani yangu.
When this gets on you,
Ukipata hii sawa sawa, kuna Uafrika unatoka ndani mwako,
the African comes out in you. That Holy Spirit power.
ile nguvu ya Roho Mtakatifu.
Mama, there's nothing impossible
Mama, hakuna jambo lisilowezekana kwake amini.
to them that believe. There's nothing, sir, impossible to them that believe.
Hakuna jambo lisilowezekana yule kwa yule aminie.
There's nothing impossible to you that believe.
Hakuna jambo lisilowezekana kwa yule aminie.
Do you believe now?
Unaamini sasa?
There's nothing impossible.
Hakuna jambo lisilowezekana.
Absolutely nothing impossible.
Hakuna jambo lisilowezekana.
There's nothing impossible.
Hakuna jambo lisilowezekana.
Nothing impossible.
Hakuna jambo lisilowezekana.
Nothing's impossible to you.
Hakuna jambo lisilowezekana.
Young, nothing is impossible to you.
Nimesema hakuna jambo lisilowezekana.
If you believe, nothing is impossible, Mama.
Ukiamini, hakuna jambo lisilowezekana.
Nothing is impossible.
Hakuna jambo.
Nothing is impossible, young man.
Hakuna jambo.
Nothing, young lady, nothing is impossible.
Binti, hakuna jambo lisilowezekana.
Absolutely nothing is impossible to him that believes.
Halipo jambo lisilowezekana kwake yeye aaminie.
God is good.
Mungu ni mwema.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
You will only get what you expect.
Utapokea kile tu ambacho unakitarajia.
Did you hear what I said?
Umesikia nilichokisema?
If you come expecting,
Ukija na matarajio hautaangushwa.
you will not be disappointed. Put your hand right here.
Weka mkono wako kwenye moyo wako.
Say to the Lord right now,
Sema na Bwana sasa hivi,
Whatever it is you need,
Chochote unachokihitaji, chochote ulichokuwa ukiomba kwa habari, Bwana nimekuja, ninatarajia, kwa sababu najua wewe ni mwema
whatever you've been praying about, I've come, Lord. I'm expecting because I know you're good and nothing is impossible
na hakuna kinachoshindikana kwako.
to them that believe.
Kwake yeye amini.
You hear what I'm telling you?
Nasikia nachowaambia?
Nothing is impossible.
Hakuna kinachoshindikana.
God, we're believing for miracles.
Tunaamini kwa habari ya miujiza.
Miracles in my marriage.
Miujiza kwenye ndoa zetu, miujiza kwenye miili yetu, miujiza kwenye fedha zetu na uchumi.
Miracles in my body. Miracles in my finances. We're standing and sitting in a miracle right now.
Tumesimama na tumekaa kwenye mazingira ya miujiza.
Look what God's doing in this house.
Angalia kile ambacho Mungu anafanya kwenye nyumba hii.
Look what God's doing for this church.
Angalia kile ambacho Mungu anafanya kwenye kanisa hili.
It's a testimony of
Ni ushuhuda
you.
ya wewe.
It's a testimony for you.
Ni ushuhuda wako wewe.
If God will do it for his house,
Kama Mungu atafanya kwenye nyumba yake, atafanya kwenye nyumba yako.
he'll do it for your house. I said he'll do it for your house.
Nimesema atafanya kwenye nyumba yako.
If he'll do it for your house,
Atafanya kwenye nyumba yako.
he'll do it for my house.
Ataitenda kwenye nyumba yako.
Does that mean I'm out of time? I already went an hour? Oh, I have some more time. Thank you, Pastor. You're so gracious. The Holy Spirit so wants you to understand.
Roho Mtakatifu anataka uelewe hili sana.
Okay, Lord. Close your eyes right now. I want to pray something over you.
Funga macho yako, kuna jambo nataka nikuombee.
And then he's going to allow me to continue, I think.
Ataniruhusu niendelee nafikiri.
Lord, open our eyes of our heart
Bwana, fungua macho ya mioyo yetu
that we might comprehend
ili tuweze kuelewa
how good you really are
jinsi ulivyo mwema
and how good you want to be
na jinsi unavyotamani kuendelea kuwa mwema
to every believer that is in this house
kwa kila mwamini ambaye yupo kwenye nyumba hii
and to every unbeliever that is in this house.
na kwa kila ambaye yuko kwenye nyumba hii hajiamini.
For God so loved the world
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
that he gave his only begotten Son,
akamtoa mwanae wa pekee
that not any should perish.
ili asiwepo atakayepotea.
God
Mungu
is good.
ni mwema.
Amen.
Amen.
Now look up here.
Hasa tazama
1 John 4:17.
Yohana wa kwanza 4:17.
It's a verse, Pastor, that in our intellect, it is very difficult to grasp the enormous impact that word has in a believer's life.
Ni mstari ambao kwa akili zetu na ufahamu wetu wa kawaida ni ngumu kupata na kuelewa kwa undani wake.
I couldn't get it up here.
Mimi hapa kichwani sikuweza kuelewa
You don't get this with your five senses. Are you hearing what I'm telling you?
jambo hili. Huwezi kuelewa kwa namna yako ya kibinadamu ya kawaida.
You don't get this with a natural eye. You have to see it with a spiritual eye.
Huwezi kuona jambo hili kwa macho yako ya damu na nyama, lazima uone kwa macho ya kiroho.
Paul put it this way. He said
Paulo anaika hivi, anasema
in Ephesians chapter 1, verse 17,
kwenye Efeso 1:17,
in his prayer, he said, That the God of the Lord Jesus Christ,
Anasema Baba Mungu wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu,
the Father of glory, would give to you
awajazeni ninyi
a spirit
roho
of understanding,
ya uelewa,
that we may be able to comprehend
ili tuweze kuelewa
the exceeding
ile inayozidi.
Oh, Jesus. Now I'm reading this out of King James Version. Is that all right with you?
Naisoma kwenye tafsiri ya King James Version.
I can go get my other one. I brought it with me if you need it. That the God of the Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give you a spirit of wisdom and revelation.
Mungu wa Bwana wetu Kristo Baba wa utukufu awapeni nyinyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye.
A spirit of wisdom
Roho ya hekima na ufunuo.
and revelation. Hear what I'm about to tell you.
Naomba unisikilize vizuri ninachotaka kusema.
Faith
Imani
will only explore
itakuwa wazi au itafunuliwa kwako
what revelation reveals.
kile ambacho ufunuo utafunua kwako.
Faith
Imani
will only explore
itakuwa wazi au dhahiri
what revelation reveals.
kwako kile ambacho ufunuo itafunua kwako.
What do you mean, Brother Jim?
Unamaanisha nini ndugu Jim?
I have been praying that scripture in Ephesians chapter 1,
Nimekuwa nikiomba ile andiko la Efeso 1
verses 17 through 23,
ule mstari wa 17 mpaka 23
since September the 17th, 2024,
toka Septemba 17, 2024,
just about every morning,
kila asubuhi,
that the God of the Lord Jesus Christ, the Father of glory, give unto you a spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him, that you might know the exceeding
kwamba uweze kujua zaidi
greatness
zaidi ukuu wake
of his power
na nguvu zake
toward us
kwetu sisi
who what?
ambao,
Can anybody tell me?
nani anaweza akasema
Huh?
ambao wamefanyaje?
Say it real loud, Mama.
Who believe.
That's not real loud.
Hiyo sio kwa sauti.
Who believe?
Waaminio.
Who believe?
Wale waaminio.
Remember what I said to you at the beginning of this message.
Kumbuka nilichosema kwako mwanzoni wa ujumbe huu.
I asked you.
Nilikuuliza.
I said, how many believers we have in here?
Nikasema tuna watu wangapi waaminio humu ndani?
Multitude of you raised your hand.
Wengi mnyoshe mikono yenu.
That verse is for you.
Ule mstari ni wa kwako.
Vincent, Dorian, you can't do what you do if you don't grasp the exceeding greatness
Huwezi kufanya unachokifanya usipoelewa ile uweza mkuu wa Mungu unaozidi wa wema wake kwako.
of his goodness toward you. You're just getting into
Ndio kwanza unaanza kuingia
what God is about to release into your lives and through your lives.
kwenye kile ambacho Mungu anataka kuachilia kwenye maisha yako,
Because you believe.
kwa sababu unaamini.
Heaven is waiting
Mbingu zinakusubiri, inaisubiri kanisa
for the church to bring heaven
iweze kuleta mbingu duniani.
to earth.
Our Father which art in heaven, hallowed be thy name.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani
Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven.
kama ilivyo mbinguni.
No unbelief in heaven.
Hakuna kutokuamini mbinguni.
No sickness in heaven.
Hakuna magonjwa mbinguni.
No loss in heaven.
Hakuna kupoteza mbinguni.
No destruction in heaven.
Hakuna kuchanganyikiwa mbinguni.
He told his disciples
Aliambia wanafunzi wake
in Matthew 16,
kwenye Mathayo 16,
they came to him and Jesus asked them a most powerful question.
walikuja kwake na Yesu akauliza swali lenye nguvu.
Who do they say that I am?
Wanasema mimi ni nani?
His disciples' response, some say you're John the Baptist raised from the dead. Some Elias.
Wanafunzi wakasema, wengine wanasema Yohana Mbatizaji aliyefufuka, wengine anakuita.
And he looked at them, but he said, who do you say that I am?
Walivyojibu vile akauliza, ninyi mnasema mimi ni nani?
And Peter, under the anointing, said, thou art the Christ, the Son of the living God.
Na Petro chini ya upako akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
The revelation I'm trying to get through to you
Ufunuo ambao nataka uelewe hapa,
won't come through flesh and blood,
hautakuja kwa njia ya damu na nyama,
but it'll come through a divine encounter
lakini itakuja katika namna ya kimungu, ukikutana na nguvu za Roho Mtakatifu ambayo itashuhudia roho yako kwamba hii ndiyo njia, tembea katika njia hiyo.
with the power of the Holy Spirit that'll witness to your spirit. This is the way. Walk you in it. And right after that bold statement to Peter,
Na baada ya Petro kusema maneno hayo kwa ujasiri,
he said, upon this rock
akasema, kwenye mwamba huu nitajenga kanisa langu,
I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
na ile milango ya kuzimu haitaweza kufanya chochote,
And I'm giving you keys.
na ninakupa ufunguo.
Anybody have a key in your pocket?
Nani ana ufunguo kwenye mfuko wake?
You get them out.
Ehe, toa, toa.
Hold them up.
Shika juu ufunguo wako kama unao.
You got a key in your pocket?
Una ufunguo kwenye mfuko wako?
Hold them up.
Inua juu, inua juu kama una ufunguo.
Quickly.
Haraka haraka.
You got a key?
Umepata ufunguo wako?
It operates something.
Inafungua mahali.
It opens a door to something.
Kuna mahali inafungua mlango.
Well, I have a key
Nikiwa na ufunguo
that opens everything to me.
ambayo inafungua kila kitu kwangu.
I've got a key
Ninao ufunguo ambao unafungua kila kitu kwangu.
that opens everything to me. It opens power.
Inafungua nguvu, inafungua mamlaka, inafungua neema, inafungua furaha.
It opens authority. It opens grace. It opens joy. No, you're not hearing what I'm telling you.
Haujanisikia ninachokisema?
I have the keys of the kingdom.
Ninao ufunguo wa ufalme.
It opens healing.
Inafungua uponyaji.
Keys.
Ufunguo,
The exceeding greatness of his power to usward
ukuu wa Mungu ulio wa ajabu kwa wale waaminio,
who believe. Backed up. Backed up
ambaye inatushikilia
by this bold statement.
na hii neno la ujasiri,
That same power
nguvu ile ile
that God raised him from the dead
ambayo Mungu alimfufua kutoka wafu
and set him at his own right hand
na akamuweka kwenye mkono wa kuume
in heavenly places,
katika mbingu
far above
juu sana,
all power and dominion,
nguvu na mamlaka,
not only in this world,
sio tu katika ulimwengu huu,
but in that which is to come,
katika ulimwengu pia ujao.
and gave him to be the head
Na alimfanya awe kichwa,
of the church,
kichwa cha kanisa,
which is his body,
ambao ndio mwili wake,
who fills all
Ambaye anajaza yote.
Everybody say all.
Sema yote.
And when you look in the dictionary,
Ukiangalia kwenye kamusi,
what does it say about the word all?
hilo neno yote inasemaje?
It means everything.
Inamaanisha kila kitu.
Everything he has.
Kila kitu alichonacho.
Everything he's done.
Kila kitu alichotenda.
Everything he's done.
Kila kitu alichotenda.
Salvation's mine.
Wokovu ni wangu.
Healing's mine.
Uponyaji ni wangu.
Joy is mine.
Furaha ni yangu.
Finances is mine.
Fedha ni zangu.
Peace is mine.
Amani ni yangu.
I will keep in perfect peace those whose mind is stayed on him.
Nitampa amani yule ambaye akili yake imewekwa kwake.
I'm walking around with keys.
Ninatembea na ufunguo.
Keys.
Funguo.
It's amazing how many people in the body of Christ, the only time they ever open this book is on Sunday morning.
Ni ajabu kwamba kwenye mwili wa Kristo kuna watu siku pekee wanafungua Biblia ni siku ya Jumapili.
We're too busy.
Eti tuko busy.
Life has so much to offer,
Maisha yana mambo mengi.
but he has so much more to offer.
Lakini Mungu ana mambo mengi zaidi mazuri.
If you'll tap into the source,
Ukiweza kupata chanzo,
you'll find you have more time.
utaona una muda zaidi.
You'll have more energy.
Utakuwa na nguvu zaidi.
It'll help you love your wife better.
Itakusaidia kumpenda mke wako vyema zaidi.
Wives, it'll help you love your husbands better.
Na wake itawasaidia kuwapenda waume zenu bora zaidi.
It'll help you understand each other better.
Itawasaidia kuelewana vizuri zaidi.
It'll show you how to raise your children,
Atakufundisha namna ya kulea watoto wako.
how to equip them for life,
Itakuwezesha kuwafundisha namna ya kujiandaa kwa ajili ya maisha,
because this is the strength of their life.
kwa sababu hii ndiyo nguvu ya maisha yao.
Wow. Boy, I love this weather you have.
Penda hii hali ya hewa mlionayo,
Built-in air conditioning.
yaani ni air condition ya Mungu mwenyewe.
I like it.
Naipenda kwa kweli.
I know you're kind of cold.
Najua nyie kama mnasikia baridi vile mtajijua.
He has so much for you.
Ana mambo mengi mazuri kwa ajili yako.
So much for you this week.
Ana mambo mazuri kwa ajili yako wiki hii.
I said he has so much for you this week.
Nimesema na mambo mengi mazuri kwa ajili yako.
I've only gotten to the first one. God is good.
Yaani nimegusia kwanza tu, Mungu ni mwema.
And I've not even been able to finish it.
Na hata hiyo yenyewe sijaweza kuimaliza.
But in honor of the house
Lakini kwa kuheshimu hii nyumba
and what the Holy Spirit's doing,
na kile ambacho Roho Mtakatifu anafanya
do I have time to pray for people?
na muda wa kuombea watu,
Huh? Do I? So this is what I want to do.
hiki ndicho ambacho nataka kufanya.
Let's get up here. If you are 60 years old and younger,
Kama una miaka 60 na kushuka chini,
I want you to come up here
njoo hapa mbele
quickly.
haraka.
Now, the youngest from, it looks like a lot of the 60-year-old guys got up here first.
Inaonekana wale miaka 60 wadogo wadogo.
But that's all right.
Ni sawa.
Come as much as you can.
Njooni tu, njooni.
And I'm not being Sacrilegious here, but I'm going to take a picture of this
Na nitachukua picha
because I want the people in America to see what God's doing here.
maana nataka watu wa Marekani waone kile ambacho Mungu anafanya hapa.
Okay?
Sawa.
Now,
Sasa
let me say something to you.
niseme kitu kwako.
If I know, ladies, bear with me and please forgive me because I'm going to ask you, if you're 60 years old, would you raise your hand? And men and women. Let me see.
Wanawake
60 and years old. Just let me see your hand.
kwa wanawake na wanaume, kama umegonga miaka 60, nyosha mikono juu.
Anybody here 60? All right. Very good. There's nothing wrong with being 60.
Hakuna jambo lote baya kuwa miaka 60.
Wait till you get 74.
Subiri ufike miaka 74.
And there's nothing wrong with being 74.
Na wala hakuna shida yote ukiwa na miaka 74.
This is what I want to do for you.
Hiki ndicho ambacho nataka nifanye kwako.
I want you to raise your hands and I want to pray over you.
Nataka unyoshe mikono yako juu na nitaomba.
And I want you to ask the Holy Spirit,
Na nataka umuombe Roho Mtakatifu.
Lord, I know you are good.
Bwana, najua wewe ni mwema.
So what can I do
Nini naweza kufanya
to make a difference in someone's life?
kuleta badiliko, athari kwenye maisha ya mtu mwingine?
Lord, use me
Baba, nitumie mimi
to make a difference in somebody's life.
kuleta badiliko, athari kwenye maisha ya mtu mwingine.
If it's just a kind word,
Hata kama ni neno tu la kumtia moyo.
if they have a need, let me meet the need.
Kama wana uhitaji fulani, nisaidie niweze kutimiza wewe hitaji hilo.
Give me a compassionate heart.
Nipe moyo wa huruma.
Pray it out loud right now.
Omba sasa mbele za Mungu.
Father, we just thank you
Baba, tunakushukuru
what you're doing in here today with your people.
kwa kile unachofanya hapa leo na watu wako.
We love them, Lord.
Tunawapenda e Bwana.
We praise you, Lord.
Tunakutukuza e Bwana.
We thank you for your anointing.
Tunakushukuru kwa upako wako.
We thank you for the grace on their life.
Tunakushukuru kwa neema kwenye maisha yao.
God, you are good.
Baba, wewe ni mwema.
God, you are good.
Bwana, wewe ni mwema.
Help us to show your goodness.
Tusaidie tuonyeshe wema wako kwa wengine.
Help us to show your goodness
Tusaidie tuonyeshe wema wako kwa wengine kupitia maisha yetu.
through our lives. I am convinced
Nina uhakika
that the Holy Spirit is speaking to you right now,
kwamba Roho Mtakatifu hata sasa anazungumza na wewe.
showing you somebody to go to
Anakuonyesha mtu unatakiwa kwenda kwake.
this afternoon.
Mchana wa leo mpigie mtu simu, muombee mtu fulani,
Call somebody. Pray for somebody. Invite them to the service tomorrow evening.
mwalike kwenye ibada siku ya kesho jioni.
Come and hear what God wants to hear, tell you.
Uje usikie kile ambacho Mungu anataka kukwambia,
That there is a prophetic anointing here.
kwamba kuna upako wa kinabii hapa.
I release it over you now.
Ninaachilia kwako sasa.
I release it over you now.
Ninaachilia kwako sasa.
Lord, Holy Spirit, empower your people.
Roho Mtakatifu awawezeshe.
Empower them.
Awawezeshe.
Raise them up tonight.
Wainue Bwana.
Let the fire of heaven come.
Moto wa mbinguni ushuke.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
We bless them, Lord.
Tunawabariki Bwana.
We bless their houses.
Tunawabariki nyumba zao.
We bless their children.
Tunabariki watoto wao.
We bless their finances.
Tunabariki fedha zao.
We bless their marriages.
Tunabariki ndoa zao.
We bless them, Lord.
Tunawabariki Bwana.
We thank you for the fire of heaven.
Tunakushukuru kwa moto wa mbinguni.
We thank you for the grace on their life.
Tunakushukuru kwa neema kwenye maisha yao, kwa furaha, furaha ya wokovu, kwa jina la Yesu.
The joy of their salvation. In the name of Jesus. Amen and amen.
Amina na amina.
Now let me ask you,
Naomba nikuulize,
did you receive?
umepokea?
Did you receive?
Umepokea?
When you go out of here,
Unapotoka mahali hapa,
God's going to start to tell you something.
kuna vitu Mungu atakuambia.
Be quick to listen.
Uwe mwepesi wa kusikiliza.
Because in that quick obedience,
Maana katika utii wa haraka kuna nguvu ya ajabu.
there's great power. I pray that God will lay someone on your heart that you know that is lost.
Ninaomba Mungu aweke kwenye moyo wako mfikie mtu ambaye amepotea.
And through your compassion for them
Na kwa huruma ulionayo kwa ajili yao na maombi kwa ajili yao, kwamba watakuja,
and your prayer for them, that they'll come and receive Jesus here during this meeting.
watampokea Yesu kwenye wiki hii.
Amen? Amen?
Amen.
Compel them to come in.
Washawishi, watie moyo waje.
Now you may be seated for a moment.
Ili niweza kuketi kwa muda.
Please go back to your seats.
Nendeni mkaketi. Mkaketi.
Very quickly.
Kwa haraka kabisa.
Thank you for being so kind and so attentive.
Asanteni kwa kusikiliza na kuwa watii.
If you're here today
Kama uko hapa
and you have not experienced Jesus in your life,
na hujampokea Yesu Kristo kwenye maisha yako,
I'm going to turn it over to the pastor and ask him to give you an opportunity to come, and we will pray with you.
nitampa mchungaji nafasi aweze kupa mwaliko uweze kuja tuweze kuomba na wewe.
Kama uko mtu hapa ambaye unajua hujawahi kufanya maamuzi ya kumpa Yesu maisha yako,
If you're here and you've not given your life to Jesus Christ,
kwa maana ya kwamba hujawahi kuchukua hatua ya kutubu dhambi zako
you have not taken a step of repenting your sin and asking for the forgiveness of God in your life,
na kuomba msamaha wa Mungu katika maisha yako. Na sisi wote tumetenda dhambi, lakini kuna ambao tumeshamwomba Mungu ametusamehe.
we all have sinned, but we have asked God to forgive us.
Tunatamani na wewe ufanye hivyo leo.
We want you to do the same.
Usiwe tu ni mtu unayekuja kanisani kwenye ibada.
Don't be a person who just comes to church service.
Uwe ni mtu ambaye unaye Mungu, unaye Yesu moyoni mwako.
Be a person who has Jesus in your life.
Kwa hiyo kama uko hapa na unataka tuombe na wewe umpokee Yesu, simama hapo ulipo, kimbia hapa madhabahuni tuombe.
So if you want to give your life to Jesus, please stand where you are and come forward.
Na kusubiri.
I'm just waiting for you.
Usiache neema hii ikakupita siku hii ya leo.
Don't let this grace pass you by.
Maisha haya tulio nayo ni mafupi sana, hamna ajuaye mwisho wake.
The life that we have is very short and no one knows their life.
Ukifa bila Yesu unaenda jehanamu.
If you die without Jesus, you will go to hell.
Ukiwa na Yesu unaenda mbinguni kwa Baba.
If you die with Jesus, you will go to heaven.
Kama upo nyosha mkono nijue upo, niweze kuomba na wewe.
If you're here, please raise your hand high.
Jina la Bwana libarikiwe. Kama wote tunaishi ndani ya tumaini la baraka.
Praise the Lord if we're all living in the hope of a blessing.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God is good.
Mungu ni mwema.
All the time.
Na wakati wote Mungu ni mwema.
God is good. And He wants to show His goodness to everyone created in His likeness and image.
Na nataka aonyeshe wema wake kwa wote walioumbwa kwa mfano na sura yake.
And as we have always said it here, God's method is people.
Na kama nilivyosema, njia ya Mungu ni watu.
He will show other people His goodness through you who already know His goodness.
Ataonyesha wema wake kwa watu wengine kupitia wewe ulioona wema wake.
So express the goodness out there.
Kwa hiyo ielezee, shirikisha wema huo wa Mungu.
Let people know God through you.
Watu wamjue Mungu kupitia wewe.
And like we said, beginning tomorrow, 4:30 in the evening, we have a revival meeting.
Dr. Jim will continue to minister here.
Na kama nilivyosema, kuanzia kesho saa 10:30 jioni tuna mkutano wa nguvu wa uamsho na Dr.
Please invite as many people as you could,
Jim atahudumu. Alika watu wengi iwezekanavyo,
especially the unsaved ones,
hasa wale ambao hawajaokoka,
so they may come and experience Jesus here.
ili waweze kukutana na